Ranga Piniel Chivaviro, mshindani wa Fiston Kalala Mayele kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, tuzo ya mfungaji bora wa mashindano hayo. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Asubuhi ya leo ninakuletea striker kutokea kikosi cha Marumo Gallants ya South Africa, mchezaji ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi hiko cha Marumo Gallants, timu ambayo inakwenda kukutana na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutana na Ranga Piniel Chivaviro, striker wa kimataifa kutokea kule nchini Afrika Kusini ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Marumo Gallants ya huko nchini Afrika Kusini, akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 11. Anacheza katika nafasi ya ushambuliaji na jezi yake ni nambari 8. Huyu ni mzaliwa wa huko nchini Afrika Kusini akiwa na umri wa miaka 30 wakati huu akiwa amezaliwa mwaka 1992 Novemba 21 ya mwaka huo. Ukiangalia katika chati ya wafungaji kwenye kombe la shirikisho barani Afrika utakutana na majina mawili ambayo yako kwenye nafasi ya kwanza kwenye chati ile ya wafungaji. Jina la kwanza ni lake Fiston Kalala Pele King Mayele kutokea klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akiwa amekwisha kufunga mabao 5. Lakini jina la pili katika nafasi hiyo ya kwanza pia ni lake Ranga Piniel Chivaviro kutokea katika kikosi cha Marumo Gallants ya Afrika Kusini ambaye pia amefanikiwa kuweka kambani mabao 5. Katika nafasi ya pili, nafasi ya pili ambao wanakamatia nafasi hiyo ni Paul Akwa wa Rivers United, mchezaji ambaye timu yake tayari imekwisha kutolewa, hivyo hana nafasi ya kushinda kiatu hicho. Lakini yupo pia Koumane Ebin Kramo wa ASEC Mimosas, bila kumsahau Zinedine Belhadj wa USM Alger ambaye ana mabao 3, pamoja na Mustafa Mohamed wa Pyramid FC, Boubacar Traore wa Pyramid wa Union Sportivo Monastir. Timu nyingi zikiwa tayari zimekwisha kuyahaga mashindano hayo, lakini vita inaonekana kuwa kubwa kati ya Chivaviro pamoja na Mayele, hasa kwa sababu timu hizo ndizo zinakwenda kukutana katika hatua ya nusu fainali, huku kila mchezaji akiwa ameweka kambani mabao 5. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hukifahamu kuhusiana na Chivaviro, yeye amefunga mabao 5 katika michezo 7 pekee aliyocheza kwenye mashindano hayo, huku mpinzani wake mkuu Fiston Kalala Mayele akiwa amefunga mabao 5 katika michezo 8 ambayo amefanikiwa kucheza katika mashindano hayo. Hii inakuonyesha kwamba Chivaviro yeye amefikia idadi hiyo ya mabao katika michezo michache zaidi kulinganisha na mpinzani wake kwa maana ya Fiston Kalala Pele Mayele wa kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Timu hizo mbili kama ambavyo nimekuambia zinakwenda kukutana katika hatua ile ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza ukitarajiwa kupigwa katika siku ya Mei 10, siku 9 kutoka siku 8 kutoka sasa, huku mchezo wa pili ukitarajiwa kupigwa siku ya Mei 17, Yanga wakianzia nyumbani kabla ya kuwavaa Marumo Gallants huko nchini Afrika Kusini. Sasa kwa ufupi tu kuhusiana na kijana huyo Msauzi Ranga Piniel Chivaviro, yeye anaonekana kuwa ni miongoni mwa mastraika bora zaidi Afrika kwa sasa, licha ya kwamba umri wake kidogo ni umekwenda, lakini anaonekana kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawa tishio kwa Yanga kuelekea katika hatua hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.